Mamia ya madereva pamoja na wamiliki wa pikipiki katika kaunti ya Kajiado wanazidi kuhangaika huku vituo vingi vya mafuta vikikosa bidhaa hiyo. Msongamano mkubwa na foleni ndefu ziliendelea kushuhudiwa katika vituo vya mafuta licha ya vituo hivyo kutangaza kuwa havikuwa na mafuta. Iliwalazimu wahudumu wa vituo hivyo kukesha kwenye vituo hivyo. Wahudumu wa sekta ya uchukuzi wanasema kuwa wamekuwa wakikadiria hasara kwa wiki 3 sasa, huku shughuli zao za kibiashara zikikwama.
Gari yangu imeisha mafuta nikiwa na huku kwa soko ndani. Nimekuja miguu, nimekuja nikiomba lifti mpaka nikafika mahali hapa. Na kufika kwa laini hapa nikakosa usaidizi wowote. Kwa sababu tumefungiwa, tumeambiwa hakuna mafuta kutoka dakika hii. Na ni ukweli tulipanga laini kutoka saa 10. Tunauliza aje, shida iko wapi? Serikali tuangalieni.
Tumezunguka kutoka jana asubuhi tukaamkia hakuna mafuta. Imefika saa hii mafuta imekuja saa 10. Karibu tufikiwe mafuta imeisha. Sasa tunauliza aje? Uhuru, unataka tuishi aje?
Tulikuja training ya POs, presiding officers wa UDA. Tumemaliza training lakini magari hayana mafuta. Hivyo hata kurudi nyumbani, hata kesho kubeba materials za nomination hakuna njia, hakuna namna. Tumekuwa stuck, hatujafika nyumbani na hatuna mafuta hata ya kurudi pahali. Huwezi toa hata gari hapa, imekwama hapa.